Sana kiongozi.
Bismillahirrahmanirrahim. Asante. Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Tanzania, sisi kama viongozi wetu wa dini na mkoa mzima huu wa Kilimanjaro, katika mkoa wa Kilimanjaro tunayo kamati maalum ambayo kamati hiyo inaitwa kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali. Na katika kamati hiyo tumebahatika kufanya mengi tukiwa pamoja kwa mashirikiano ya viongozi wa dini zote, na tumekubaliana kwamba sisi katika mkoa wa Kilimanjaro hatukipendelei chama chochote na hatujapeana maagizo yoyote. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania ameyasema haya mbele yako Korogwe, sisi hatukuwa na haja tena ya kuyasema, ila tunaeleza kwa faida ya mkutano huu wafahamu kwamba endapo wataona kwenye media wenzetu ambao wanaelekeza kwamba tumchague nani, basi wafahamu ya kwamba jambo hili si la kweli. Lakini pia tunafahamu pia serikali namna ilivyotutunza sisi kama viongozi wa dini na taasisi zetu. Mfano mdogo tu, tunayo hospitali ya KCMC na hospitali nyingine. Hospitali zinamilikiwa na dini zetu mbalimbali. Sisi sote tunahudumiwa katika hospitali hizo na tunajua kwamba serikali inatoa ruzuku kwenye hospitali hizo na inalipa baadhi ya madaktari na huduma mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kusema wakati wowote kwamba tuko dhidi ya serikali iliyopo, wala hatuwezi kwenda kinyume chochote, kwa sababu tunafahamu mchango wa serikali katika taasisi zetu mbalimbali. Basi sasa nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu kwa mkutano wetu huu na nchi yetu na sisi wenyewe. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mola wetu ambaye umetuumba ukatuweka katika nchi hii yenye amani, ambayo asili yake ni amani, watu wake ni wenye amani. Tumeishi kwa kupendana na kwa kushirikiana katika mambo mbalimbali kwenye nchi hii, tukiwa ndugu moja, kama baba mmoja mama mmoja. Amani hii Mwenyezi Mungu tuna imani kwamba wewe ndiyo umeituletea, na kwa sababu hiyo tunakuomba uendelee kuidumisha amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kama asili yetu ilivyo, Watanzania ni watulivu, Watanzania ni wasikivu, Watanzania ni waadilifu, na bahati nzuri tumepata rais anayelifahamu hilo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako na kwa kudra zako uidumishe amani katika nchi hii. Mwenyezi Mungu, tunaenda kwenye uchaguzi tarehe 28. Tunafahamu ya kwamba Ibilisi anazunguka kati yetu kutuvuruga na kufikia hatua tusielewane kwa sababu ya uchaguzi. Mwenyezi Mungu, wewe pekee ndio tegemeo letu. Hatutapenda kuona watu wamemwaga damu, hatutapenda kuona watu wameuana, hatutapenda kuona watu wametengana, hatutapenda kuona watu wamehasimiana na watu hawaelewani kwa sababu ya uchaguzi. Tunajua ya kwamba viongozi ni wale Mwenyezi Mungu uliowasema hawa wawe viongozi. Sisi ni sababu ya kufanya tu wawe viongozi, lakini nguvu zako tunatarajia katika kuiweka nchi yetu iwe salama na amani. Mwenyezi Mungu, wajalie viongozi watakaofanikiwa kupata nchi hii kuiongoza kama ambavyo umetuonyesha kwa rais huyu na mengi ambayo ametufanyia, Basi yoyote atakayepata katika wakati huu unaokuja, basi awe mfano wa rais huyu na awe mfano wa serikali hii, ili sisi tuweze kuvuna na kuweza kukuomba wewe kwa utulivu na kuweza kufaidi neema na amani yako ambayo umetupatia. Mwenyezi Mungu wabariki viongozi wetu wote, tubariki sisi sote, wabariki na watu wote ambao wanaitakia amani nchi yetu. Tuepushie majanga, tuepushie mabalaa, tuepushie watu wabaya ambao hawaitakii vyema nchi yetu ya Tanzania. Amen. Asante.
Asante sana kiongozi wetu, Shehe Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro. Nilipata heshima amefika hapa Baba Askofu Shoo, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Naomba kwa heshima kubwa nikukaribishe kwa sala fupi utubariki kwa mkutano huu. Karibu sana Baba Askofu.
Asante sana. Nakushukuru sana. Na mimi nasimama hapa kwa niaba ya umoja wa dini mbalimbali katika mkoa wetu. Na awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuleta Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, kukuleta salama, kukusafirisha salama na kufika hapa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tunasema Mheshimiwa Rais, karibu sana sana sana. Wana Kilimanjaro tunayo furaha, furaha kweli kwamba tunamwona, tumepokea rais wa nchi yetu katika mkoa wetu. Ni furaha kubwa na shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, pole sana kwa safari yote hata ukafika mahali hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akulinde kwa kipindi chote utakachokuwa mahali hapa katika mkoa wetu, lakini vile vile kwa safari yako mahali popote utakapokuwa, hasa kipindi hiki ambacho tunaelewa unafanya safari na kutembelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa ufupi kabisa niseme sasa sisi wana Kilimanjaro na kwa niaba ya dini zetu zote tunapenda kufanya maombi kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wote. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, taifa hili la Tanzania umetupa sisi sote, nchi nzuri kuwa na urithi wetu sote. Tunakushukuru kwa kumsafirisha Mheshimiwa Rais wetu salama, na tunakuomba uendelee kumjalia afya njema na nguvu na utulivu kipindi hiki ambacho ana majukumu mengi. Tujalie ee Mungu wakati wote kukumbuka ukarimu wako, na wakati wote sisi wa Tanzania tutafute kutenda mapenzi yako. Tunakusihi Mwenyezi Mungu, bariki nchi yetu hii ya Tanzania kuendelea kuwa na vyanzo vyake vya kujitosheleza vya mapato, na mapato hayo yakatumike kwa manufaa ya taifa zima. Tunakuomba sana Mwenyezi Mungu, wakati wote utuepushe na utuweke mbali sana na vurugu za aina yoyote ile miongoni mwetu. Tukailinde amani, tunu ambayo umetupa kama taifa. Tuepushe e Mungu na kutokuelewana, tuepushe na majivuno, tuepushe na kiburi na maneno ambayo yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Tunaomba uendelee Mungu wetu kutufanya taifa moja lililoungana kwa dhati katika misingi ya upendo, haki, kuaminiana na kuheshimiana. Tunakuomba sana Mwenyezi Mungu, linda haki zetu na kuwapa roho ya hekima, busara, unyenyekevu mkubwa wale wote waliopewa jukumu la kuongoza nchi hii, ili wakati wote neema yako, busara na hekima ziwe juu yao. Tunakuomba utukumbushe siku zote kwa mafanikio ya taifa hili katika nyanja zote yanatokana na upendo wako kwa Watanzania pamoja na viongozi uliowaweka wewe watutangulie mbele.
Tunakuomba wakati wa mafanikio hayo mioyo yetu ikawe na shukrani kwako. Wakati wa matatizo na tabu, twaomba uzidi kutuimarisha katika kukutegemea wewe. Mungu Mwenyezi, wewe ndiye unayetawala pote. Kwa fadhili zako na upendo wako tunakuomba sana waongoze viongozi wa serikali na vyama vya siasa vyote katika ngazi zote, kuanzia kitongoji, kijiji, kata, wilaya, mkoa na hata taifa, ili wakatekeleze majukumu yao kwa uaminifu na bidii, na huko wakitambua kuwa mamlaka yote yaliyo ya halali yanatoka kwako. Tunakuomba sana Mungu wetu, katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 28 mwezi huu, upendo wako kwa Watanzania na amani yako kwa Watanzania idumu na kudumishwa na kila mmoja wetu. Tunakusihi sana kwa ajili ya kila mmoja kwa nafasi yake, akatambue kuwa amani ya taifa hili ni matunda ya upendo wako na haki yako kwa watu wako wanaokutegemea siku zote. Tunaomba sana umlinde rais wa nchi hii Mheshimiwa John Pombe Magufuli na wasaidizi wake wote, walinde viongozi wote wa vyama vya siasa ili siku zote wakaone taifa hili ni mali yako na ni mali ya Watanzania wote. Mungu wape nguvu, busara, hekima, unyenyekevu, maarifa ya hali ya juu katika kuliongoza taifa letu kwa upendo na amani inayotoka kwako. Tarehe 28 mwezi wa 10, Baba Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama wananchi wa Tanzania tulio katika umoja wetu kupiga kura kuwachagua viongozi wa taifa letu. Tunatambua sote kwamba wewe ndiye unayechagua kupitia alama za karatasi ndogo tu ambazo wananchi wataweka vema. Huyo uliyekwisha kumwandaa na kumchagua miongoni mwa wengi, Baba Mwenyezi, tunakuomba umthibitishe mbele yetu na kwa dunia nzima, ili sote tukupe utukufu wewe. Katika hili Baba, tunaomba mapenzi yako yatimizwe. Tunakuomba kwa ajili ya tume ya uchaguzi, wakurugenzi na wasimamizi wote wa uchaguzi, vyombo vya dola ikiwemo mahakama na majeshi yote, ili wategemeze wakati wote, ukiwapa ujasiri na uaminifu katika kutumika na kuilinda nchi yetu na wananchi wake. Mwisho, Mwenyezi Mungu, tunakuomba ubariki kazi zote ambazo zimefanyika katika kipindi cha awamu ya tano. Na Baba, tunajua wewe unaona kazi ambazo zimefanyika na zinazokutukuza wewe. Tunakuomba utusaidie tukaone matunda ya kazi zingine zaidi kwa miaka ijayo. Baba, tunajinyenyekesha mbele yako na kumweka rais wetu mikononi mwako, umlinde. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Bwana.
Asante sana Baba Askofu. Naomba sasa kumkaribisha Baba Padre Deogratius Matiika anayemwakilisha askofu wa Jimbo Katoliki Moshi. Karibu sana Baba Padre.
Mheshimiwa Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, tunafurahi sana kwa kuja kwetu. Tazama kusanyiko hili ni kubwa, tulikumisi kwa muda mrefu. Sasa tunakukaribisha kwetu Kilimanjaro, na Mungu akubariki kwa yale ambayo utayafanya ukiwa hapa. Basi naomba nimuombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Mungu Baba yetu, muumba wa mbingu na dunia, tunasema asante sana kwa kutuinulia viongozi wa kuliongoza taifa letu la Tanzania katika ngazi mbalimbali. Tunakuomba Baba mwema, uwape afya njema ya roho na mwili ili waendelee kuliongoza taifa kwa maendeleo ya wananchi wote. Waongoze waendelee kuwa na busara na hekima, na waendelee kutunza Tunu za taifa letu: amani, umoja, haki, uwazi na uwajibikaji. Ee Mungu Baba yetu, unayeongoza na kuyatawala mataifa yote, umpatie ujasiri na nguvu rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, ujasiri na nguvu ili aliongoze taifa letu kwa mafanikio mazuri. Umuongoze yeye na viongozi wote walio chini yake kuliongoza taifa letu katika haki, ukweli, upendo kwa watu wote na kulinda haki za binadamu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, umwepushe rais wetu na viongozi wote na maoteo yale ya yule mwovu shetani, kama vile chuki, rushwa, ufisadi na maovu mengine. Wajalie wote waweze kukutegemea wewe katika kuliongoza taifa hili la Tanzania, wakijua kwamba bila wewe hawataweza kitu. Miminie rais wetu baraka tele na viongozi wote wa ngazi mbalimbali katika shughuli hizi za kampeni, ili ziweze kuwa za utulivu na baadaye waweze kuliongoza taifa letu na walifikishe Tanzania yetu mahali pazuri pa kuishi na kushuhudia upendo wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante sana, asante sana. Ninaomba ndugu mgombea jukwaa kuu na jukwaa namba 2 na wananchi wote tuungane pamoja kuwapigia makofi mengi sana viongozi wetu wa dini.